Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni hii. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amekanusha madai ya semi za chuki yaliyoibuliwa dhidi yake na naibu wake Philomenah Bineah Kapkory. Natembeya ambaye alifika mbele ya Tume ya Kitaifa ya Utangamano na Uwiano alidai kwamba shughuli inayotekelezwa na tume hiyo pamoja na taasisi nyingine zinazochunguza mzozo uliozuka baina yao ni vita vya kisiasa dhidi yake. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akiandamana na baadhi ya maafisa wa kaunti na viongozi wa bunge la kaunti hiyo walifika mbele ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano kuandikisha taarifa kufuatia madai ya kuhangaishwa na kuondolewa kwa maafisa wa usalama wa naibu gavana wa kaunti hiyo Philomenah Bineah Kapkory.
Tofauti ya governor na deputy governor sio masuala ya kuleta kwa commission ya cohesion na integration. Hapana, hapana, hiyo umejijazia wewe mwenyewe. Lakini kama kumekuwa na malalamishi kule kwamba usalama wake labda sio mzuri, anahisi kwamba hana security ya kutosha. Hayo ni mambo ambayo tulijieleza vizuri kwenye seneti jana, ya kwamba masuala ambayo yanahusu security yote ya Mkenya wote sio lazima akuwe gavana ama deputy governor, ni masuala ambayo yanashughulikiwa na serikali kuu.
Natembeya hata hivyo alikanusha madai ya kutoa matamshi ya chuki dhidi ya naibu wake.
Wale ambao wanafanya mambo ya uchunguzi pia, hata ukienda kotini ukipeleka kesi, jaji atakuangalia aseme hii kitu ni frivolous and vexatious, na nakataa kuisikiza. So itakuwa kwamba pia mimi kesho nikisikia jambo nikikimbia hapa niseme my deputy amefanya hivi, ataitwa, ama nikimbia kwa senate niseme tu kitu. We'll be investigating hot air.
Kulingana na Natembeya, madai hayo yamechochewa kisiasa.
So ni mambo ya siasa. Maana DP mimi tumekuwa na uhusiano mwema sana tangu tuanze kazi. Wakati wa campaign tumefanya vizuri mpaka mwezi wa 8 tu.
Natembeya alidadisi uadilifu wa madai hayo akisema taarifa hizo zilikusanywa kutoka kwa mitandao ya kijamii. Gavana huyo pia alidai kwamba Kapkory amekwepa majukumu yake kama naibu gavana ambapo amekuwa akihudumu kutoka jijini Nairobi na madai kwamba anakandamizwa si ya ukweli. Mwenyekiti wa tume ya NCIC Samuel Kobia amesema uchunguzi unaendelea kuhusiana na madai hayo. Abdiaziz Hashim, Darubini.